Chadema, wengi wao wakiwa vijana, wamekihama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Sengerema mkoani Mwanza. Maamuzi ya wanachama hao yametokana na kampeni za kunadi sera ya CCM zinazoendelea katika jimbo hilo ambazo zinafanywa na mgombea wa ubunge na madiwani. Taarifa na mwandishi wetu Wilson Elisha inafafanua zaidi.
Kurudisha kadi hii ya Chadema, manake hawa Chadema nimegundua tunapeleka pahali pabaya sana. Haiwezekani watuambie vijana tuendelee kunywa viroba, vijana tuendelee kuvuta bangi.
Ni mmoja kati ya vijana ambao wamekihama chama cha Chadema na kujiunga na CCM, akielezea sababu za kukihama chama hicho katika mkutano wa kampeni ambao umefanyika katika viwanja vya magereza wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Wakizungumza katika mkutano huo huku wakirudisha kadi za Chadema, vijana hao wamesema wana imani na CCM kupitia mgombea wa ngazi ya urais Dr. John Magufuli na mgombea ubunge wa jimbo la Sengerema William Ngeleja na madiwani wake.
Nimeamua kuhama chama na tupa na kadi chini, weka chini, chinja chinja. Hapa kazi tu. Magufuli oye! Ngeleja oye!
Nimeona hiki chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitakuja kutupoteza bwana. Bwana, nimeamua siku ya leo narudisha kadi kabisa, naitupa na chini.
Meneja kampeni katika jimbo la Sengerema Masumbuko Bihemo anaeleza idadi ya wanachama wa Chadema ambao wamejiunga na CCM kupitia mikutano 97 ambayo imefanyika katika kunadi sera ya chama hicho, huku mgombea ubunge wa jimbo hilo William Ngeleja akiwaasa vijana.
Tumevuna wanachama wa kutoka Chadema 980. Niwaombe vijana, muda ndio huu, wakati ndio huu.
Hawa ni vijana wetu, wadogo zetu, tumewalea wenyewe. Kwa tofauti yetu na vipato, tusifanye kuwanyanyasa watu. Vijana msikubali kutumika ovyo ovyo. Na washukuru vijana 95 mliorudisha kadi. Na kaka yangu hapa ameongezeka mwingine.
Mgombea ubunge wa jimbo hilo William Ngeleja amegusia changamoto zinazoikabili sekta ya afya na kusema kuwa wananchi wasiwe na shaka, kwani ipo mikakati kabambe ambayo imeandaliwa kutatua changamoto hizo.
Ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na hospitali nyingine hapa, kwa sababu wananchi wanaohitaji huduma ni wengi, na kwa kweli kwa kuangalia sasa hospitali yetu inazidiwa. Juhudi za hospitali yetu zitaendelea na serikali itazidi kuimarisha mchango wake, lakini pia lazima tuwe na mpango wa kujenga hospitali nyingine ya wilaya katika kuendeleza juhudi za kuimarisha huduma za afya kwa Watanzania wa Sengerema.
Katika mkutano huo Ngeleja amepata fursa ya kumnadi mgombea udiwani wa CCM kata ya Misheni na kuwaasa wananchi kuchagua wagombea wa CCM ili kukamilisha mfumo wa mafiga matatu wenye maana ya udiwani, mbunge na rais. Wilson Elisha, Star TV.
Naam, mtazamaji, tuendelee.